Kujumuika nanyi, kuwa pamoja nanyi kwenye kipindi chengine. Hatujaonana kwa muda mrefu kidogo, kama wa wiki 3 hivi, lakini Mungu wetu ni mwaminifu. Tumepata tena nafasi nyingine ya siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa kunipa tena hii nafasi. Mungu mwema. Amen, amen. Tuombe kwa ajili ya nitachokielezea au nitachokifundisha kitu kidogo ambacho kitaweza kukusaidia na kukuvusha ndani ya wiki hii. Baba, katika jina lako takatifu, tazama ninasogea mbele zako Bwana Mungu wa majeshi. Ndiyo rabasika mana rabashanda rabosika rabashanda rabasika rabashanda rabosi. Mkono wako ukashuke mahali hapa. Tazama ninamwaga damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikatakase ili eneo lote likatakasike, ili eneo lote likarabashanda rabasiki nina masaka rabasi. Ndiyo nisiongee ya kwangu bali ya kwako yakaseme. Ukaongee na watoto wako Bwana Mungu wa majeshi. Watoto wako wakanywe na kula chakula chako. Watoto wako wakapone wanapoenda kusikia neno hili. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, shuka na moto wako, shuka na nguvu zako na umeme wako. Ndiyo ili eneo lote nalitakasa likae sehemu pakatakarabasiki madarabashaka rabasi. Chombo kimoja kimoja ninakitakasa na kukirabasika madarabashanda rabosi rika rabashanda rabasika rabashanda rabasi kanda rabashanda rabosika rabashanda rabasi. Ndiyo Bwana Mungu wa majeshi, ukaseme wewe nisiseme mimi. Ya kwako yakainuke, ya kwangu yakasimame, ya kwangu yakanyamaze. Mungu mtakatifu, ukaseme na watoto wako siku ya leo Bwana, ikawe njema, wakapokee na kula katika jina lako takatifu. Ribo shata mandarabasiki mandarabashanda rabosi katika jina la Yesu. Amen. Karibu dada Angel. Hi Angel, naona umejoin. Mungu ni mwaminifu. Karibu. Somo letu la leo nitaelezea dhambi ndogo ndogo. Dhambi ndogo ndogo. Kuna dhambi kubwa, kuna dhambi za kati, kuna dhambi ndogo, lakini mimi nitaelezea dhambi ndogo ndogo. Mara nyingi watu wengi tunaweza tukafanya makosa madogo madogo, tunasema tu haya makosa ni madogo. Labda mtu kishafanya dhambi kubwa ndo unaona hii dhambi kubwa ndiyo dhambi. Lakini kwa Mungu dhambi ya aina yote unatakiwa kuomba toba na rehema. Kila wakati unatakiwa ujiandae. Kila wakati unatakiwa uwe mtakatifu, uwe msafi. Nikiwa namaanisha sisi ni wanadamu, tunapita, tunavuka. Hatumaanishi kila wakati tuko sahihi, hatumaanishi kila wakati tunatenda yaliokuwa mema. Ndio maana tunatakiwa tuwe tunaomba toba kila dakika, kila wakati, kumwambia Mungu, mawazo yangu loaza haijakupendeza, ninaomba toba. Akili yangu naomba toba, ufahamu wangu, matendo, maneno, hata pale ambapo sijatimiza wajibu, ninaomba unitakase, unisafishe, kwa maana mimi bado ni mwanadamu. Ninaweza nikaa nimefanya kosa dogo, nikaa silihesabii, nikaona tu labda kuua tu peke yake ndiyo dhambi. Hapana, dhambi, kila dhambi inahesabika. Twende kusoma katika kitabu cha ngoja kidogo. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Yuda. Leo tutasoma Yuda mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 9. Yuda sura ya kwanza mstari wa 9 unasemaje? Hata malaika mkuu Mikaeli hakufanya hivyo kwa katika ule ubishi kati yake na Ibilisi juu ya mwili wa Moses. Mikaeli akathubutu kumhukumu Ibilisi kwa matusi, ila alisema, na Bwana akukaripie na Bwana akukemee. Biblia zinatofautiana, nyingine inasema Bwana akukaripie, nyingine inasema Bwana akukemee. Hili neno linasemaje? Hili neno labda nifundishe kidogo ili uweze kuelewa. Hili neno linasema kulikuwa kuna watu watatu. Kulikuwa kuna Moses ambao alikuwa ni Musa kwenye Biblia, si ndio? Tunaona hapo hapo kulikuwa kuna malaika Mikaeli, malaika mkubwa, malaika yule wa ulinzi Mikaeli. Hapo hapo tunaona kuwa kuna Lucifer. Lucifer ndo ibilisi mwenyewe, ndo shetani mwenyewe. Kwa hiyo kulikuwa kuna watu watatu. Sasa tunaona Moses alikuwa ni nani? Moses alikuwa ni mtumishi wa Mungu mkubwa ambao alikuwa anawavusha wana wa Israeli kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu ya ahadi ambayo Mungu ameikusudia wao kufika. Alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa yeye huyu mtumishi wa Mungu, kwa nini malaika amgombanie na kwa nini ibilisi amgombanie? Tunakuja kuona alifanya dhambi, Alitenda, kuna sehemu alitenda dhambi ya kuua, aliua. Alipoua ile dhambi hakutubu, akaiacha ile dhambi iendelee kumlilia ndani yake, ile dhambi ikaendelea. Unajua shetani anajua maandiko, shetani anajua wanadamu vizuri. Shetani huyo huyo alikaa mbinguni, ambao ni Ibilisi, ni Lucifer. Kwa hiyo anajua hizi sheria zote za wanadamu, anajua sheria za kimungu zote anazijua. Sasa anapoona unafanya kosa au unafanya dhambi ambayo hujaitubu, hujakiri mbele za Mungu, anaandika kwenye kitabu kwamba kuna dhambi hii na hii na hii, muda fulani, wakati huu na muda huu. Kwa hiyo ile dhambi inakuja baadaye kukuhukumu wewe. Sasa tunakuja kuona huyu Moses aliua, alivyokuja aliua wakati ule wakati yupo upande mwingine ambapo akwepo Israeli, alikuwa kwa mpaka nirudi tena baki kwenye Biblia niweze kuwaelezea vizuri. Kwa hiyo tunaona baada yeye kujulikanika kama yeye ni Mwebrania, yule mtu ambaye alikuwa sio Mwebrania akapigana naye na kuweza kumuua. Alivyoweza kumuua akakimbia baada ya kumuona mtu ameona ile dhambi ya mauti aloifanya. Sasa hapa tunarudi katika somo letu linasemaje? Somo letu linasema kwamba malaika alimshtaki Moses kwa Mungu akasema, huyu ni wa kwangu, hawezi kuja kwako juu mbinguni kwa sababu aliua. Malaika naye Mikaeli tunaona anamng'ang'ania nani? Anamng'ang'ania Moses, anasema huyu ni wa Mungu kwa sababu huyu alikuwa ni mtumishi mkubwa wa Mungu, alipendezwa na Mungu, Mungu alimpenda sana, kwa huyu ni wa Mungu, si wa kwako. Lakini ukawa kuna mvutano kati ya malaika na yule shetani. Huyu anasema huyu, unajua Mungu anasikiliza hoja. Unapokuja na hoja ya msingi mbele za Mungu, naye Mungu ndiye anapoachilia, anaona kweli huyu mtu amekuja na hii hoja. Sasa shetani alivyokuja na hoja kwamba huyu mtu aliua, hakutubu hii dhambi, kwa hiyo huyu mtu ni wa kwangu. Malaika Mikaeli alivyoona kwamba shetani, kwa sababu linki zao ni moja, viwango vyao ni vimoja, nikiwa namaanisha viwango vya huduma, huyu anamtumikia Mungu aliye hai, huyu anamtumikia shetani, ndio utofauti wao, lakini link zao ni moja, viwango vyao vya huduma, viwango vyao vilikuwa ni vimoja, kwa sababu na yeye huyu Lucifer alikuwaga malaika, lakini alishushwa baada ya kuasi. Sasa tunakuja kuona alivyoona malaika Mikaeli kwamba hawa watu wako viwango vimoja, nguvu, anahitaji nguvu kubwa, anahitaji fosi kubwa, akasema na Mungu wa mbinguni akukemee. Ina maana alimuita Baba wa mbinguni ashuke kuja kumsaidia katika hayo malumbano, katika hayo mabishano, na ndipo Mungu aliposhuka. Na aliposhuka yule Mungu, ndipo tunapokuja kuona ule mwili wa Moses ulichukuliwa na Mungu ukaenda kuzikwa na malaika. Malaika ni nani? Malaika alipewa maelekezo na Mungu kwenda kuchukua ule mwili na kwenda kuuzika. Tunaambiwa kwamba Moses alifia katika milima, watu hawakuona mwili wake, watu hawakujua Moses ilikuwaje, lakini tunaambiwa hapo ukijua Biblia kiundani zaidi kwamba Moses alizikwa na Mungu, alitumwa malaika. Kama tulivyoona hili neno ukisoma Yuda mstari wa kwanza sura ya 9 ndio inakwambia walivyokuwa wanagombania ule mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nataka kuwafundisha nini? Hapa nataka kuwafundisha hakuna dhambi ambayo ilikuwa ndogo. Unaweza ukafanya dhambi ukasema nitatubu kesho. You don't know kesho yako ikoje. Huwezi jua, hujaweka mawasiliano na Mungu. Unaweza ukaondoka duniani ukawa hujaomba ile toba na ikakutafuna. Ni vizuri, ni vyema unapoona umefanya kile kosa, umefanya ile dhambi ambao Mungu haimpendezi, ambao Mungu astahili, shetani atakuhukumu na hiyo hoja ataweka mbele za Mungu. Hata kama ulikuwa ni mtumishi wa Mungu, hata kama ulikuwa unafanya vizuri, hata kama mienendo yako ilibadilika na tabia, kama kuna sehemu ambao ulisahau dhambi, haukutubu mbele za Mungu, rudi magotini na umsii Mungu, umwambie Mungu akusamee, akutakase kwa upya, ile dhambi aifute katika kile kitabu cha ile kumbukumbu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo leo nimefika mwisho wa hii nani yetu. Nitaomba niwaombee na nitawasalisha sala ya toba ili Mungu aweze kutusamehe na aweze kututoa katika haya majaribu. Naamini haya yote ni majaribu ya adui, ya shetani, lakini wote tunataka twende tuvuke, twende mbinguni. Hamna mtu anataka kwenda hell, hamna mtu anataka kwenda kwenye moto. Wote tunatamani tupite na wote tufike tunapotakiwa kufita. Mungu awabariki kwa siku ya leo. Tuseme, Bwana Yesu, tunakuja mbele zako jioni ya leo. Sisi ni wadhambi, tunatubu dhambi zetu kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, hata pale ambapo hatujatimiza wajibu. Bwana Yesu, tunaomba utusamehe dhambi zetu zote tunazozikumbuka na zile ambazo hatujazikumbuka. Tunaomba utuoshe, ututakase kwa damu yako ya thamani. Damu ya mwana kondoo wa Mungu itutakase na kutusafisha. Mkono wako ukashuke Bwana Baba, ukabebe maovu yetu yote ambayo tumeyafanya duniani, ukayabebe katika msalaba wako, ukatutakase kila uovu wetu, kila dhambi zetu, kila mambo yetu mabaya yote ambayo tunayakumbuka na ambayo hatuyakumbuki. Mungu, tutakase, tusafishe mioyo yetu. Ndiyo tunakuja mbele zako, utuandike katika kitabu cha ututoe katika kile kitabu cha hukumu, utuandike katika kile kitabu cha uzima na uhai. Baba, tunasema asante kwa maana tumekukimbilia wewe, tumekuja mbele zako kwa maana wewe ni Mungu usiyeshindwa. Basi tuombe. Nashukuru, naona Adam amejoin, lakini ndo nimekaribia kufika mwisho wa kipindi changu. Somo letu leo lilikuwa inahusu dhambi ndogo ndogo. Hakuna dhambi ndogo ndogo, kila kwa Mungu kila dhambi ni dhambi, iwe ndogo iwe kubwa. Usisahau kumwomba Mungu na usisahau kuomba toba ili Mungu akatuweke katika njia sahihi. Hakuna alokuwa salama. Wanakuambia usinyooshe kidole hiki, hiki kingine kinakuangalia. Hakuna aliye mtakatifu. Ndio maana sisi wote tumeitwa wanadamu. Hakuna aliye kamili. Sisi wote ni wanadamu, sisi wote tunakosea. Lakini pale utapojua umefanya ile dhambi na umetenda kile kitu ambacho hakistahili mbele za Mungu, unarudi magotini. Kama we ni Mkristo, kama we ni Muislamu, unamwambia Mungu akurehemu, rehema zake zipite katika ule uovu ambao umeufanya, naye Mungu atasikia, na adui Ibilisi au Lucifer hataweza kuandika katika kile kitabu. Hautagombaniwa mwili wako wakati wa mwisho, bali mwili wako utaenda moja kwa moja mbinguni, na wewe utakuwa na amani, hata familia yako nayo itakuwa itaenda vizuri. Wanasema hivi vitu vinaenda generation to generation. Kwa hiyo usipokaa vizuri na Mungu, kumbuka na huku mbele au nyuma vitu vinaenda vinazaliana zaliana. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana, ninaomba niwaombee pale mliposahau kutubu, Mungu akawakumbushe. Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi, kwa maana wewe ni mkuu, kwa maana ni Mungu wa huruma, ni Mungu ambao unasamehe watoto wako ambao pale tunapokosea, pale tunapofanya dhambi ambayo haikupendezi wewe Bwana Mungu wa majeshi, watoto wako wanarudi tena kwako kuomba rehema na toba kwa ajili yao. Rehema na toba kwa ajili yangu Bwana, ukatuoshe, ukatutakase, ukatusafishe kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikatutakase na kutusafisha. Mkono wako ukapite Bwana, ukatusafishe kwa upya, tukawe watu wapya. Ndiyo nguvu yako na mamlaka yako yakashuke. Asante Bwana Yesu kwa maana wewe ni mwaminifu. Asante Bwana Yesu kwa maana matendo yako yanatisha na nguvu zako ni za rabasiki madarabashanda rabosi. Ndiyo watoto wako ukawaponye, watoto wako ukawasamehe dhambi zao zote wanazozikumbuka na zile ambazo hawazikumbuki. Wanarudi magotini kwako na kuomba toba na rehema, ukawatakase na kuwasafisha kwa nguvu zako na uweza wako. Asante kwa kibali chako na neema yako na utukufu wako. Asante Bwana Mungu wa majeshi kwa maana wewe ni unaweza, haujawahi kushindwa, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante watu wote ambao mmeweza kujoin kuwa pamoja nami. Mbarikiwe sana, tukutane tena next time ambapo nitapoweza kuhubiri. Mkipata nafasi unapata neno la Mungu hata kwa dakika 5, dakika 10, sio mbaya, litakusaidia, litakuvusha na utaelewa ni kitu gani, kama hapo nilivyoelezea kuhusu malaika, kuhusu shetani wakimgombania mtu wa Mungu ambao alikuwa ni mtumishi, lakini mwisho wa siku alirudi kwa Mungu baada ya malaika kumtetea. Sasa ile ni neema ya Mungu ilimsogelea yule, ndio maana malaika yule aliweza kumwambia Mungu na shetani, Mungu akukemee.
Sasa je, wewe jiulize, uko sahihi? Uko sawa? Jichunguze, angalia wapi unaanguka, wapi unakosea, rudi kwa Mungu. Mungu anakupenda. Mungu hakuna anampenda zaidi, anatupenda wanadamu wote, ndio maana alituumba. Ubarikiwe sana na uwe na siku njema. Tukutane tena next time. Bye.